Ndiyo brother, habari ya tangu jana pia na utupe sasa mwendelezo kwamba baada ya kufika kule chini ya maji ziwani humo, ziwa Tanganyika, kwanza kukoje hapo chini, mazingira yake yakoje, panaonekana vipi, kuna vitu gani, je, kuna watu au kuna viumbe gani, na mazingira jumla jinsi yalivyo huko?
Tunamshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa kweli. Kwanza kabla ya yote namshukuru Mungu, na nimeona sijui umeweka namba yangu pale. Kwa hiyo nashukuru sana, kuna watu nimewasiliana nao, kuna nimepata kidogo marafiki na share mawazo. Basi kule kwa maana muonekano, kwanza sianze na muonekano. Kwanza tulipofika kule, kwa sababu mimi nilikuwa tabia ya kuoji, babu akaniambia kwamba bwana, huku chochote unachokiona, chochote kile unachokiona wewe usiniambie kuhusu chochote hapa tu ni action. Action kwa maana ya vitendo moja kwa moja.
Utaki kuuliza uliza.
Yani sijui unauliza hichi, unauliza hichi, sijui kimetokea hivi, hutaki kuuliza. Wewe kama kuna agizo lolote la kufanyika linafanyika, nafanya agizo. Basa kabla hatujaelekea sasa, kwa sababu huko chini, kwa maana tunatoka ni kama kamji fulani, mji kwa maana kama kijiji fulani. Si nikisema kijiji unakuwa unaelewa kuna nyumba, kuna mazingira yote ya kama huku duniani tu. Ehe. Akaniambia akanipa hizo sheria. Basi kwa tunaongozana sasa kwenda kuelekea huko.
Ni eneo tu la wazi.
Eneo la wazi lakini lina nyumba. Nyumba zake ni kama hizi mfumo wa sasa hivi ambao kujenga juu pale nende hewani. Unajenga nyumba pale nende hewani, yani paa muonekano wa nyumba hapo, lakini paa linachongoka mpaka hewani huko juu. Paa refu muonekano wake. Muonekano, afu shughuli zinaenda watu mbalimbali ambao watu wenyewe hao unawafahamu. Mimi nilikuwa nawafahamu baadhi.
Watu ambao umewakuta huko chini.
Ehe, watu ambao nimewakuta huko chini baadhi nilikuwa nawafahamu.
Yaani unawafahamu ni watu ambao ulikuwa nao mtaani ama watu unawafahamu kiaje? Ndugu au
Kwa maana kule nikumbuka kule ni kuzimu. Sasa nikisema kuzimu namaanisha kwamba sehemu ambayo ni ya shetani, ni ya ibilisi. Kwa hiyo kuna watu ambao walikiuka masharti, si unaelewa, kuna watu viongozi, wasanii, wanamuziki hawa, waigizaji, wote wapo kule. Sasa kuna watu wamekiuka masharti.
wote ama baadhi?
Nikisema wote ambao wamekufa, lakini wamekufa kwa masharti. Lakini kuna watu wamekufa kabisa reality sijakuta kule.
Kwa umekuta watu
Baadhi ya wasanii walikuwepo kule. Na walikuwa wanafanya shughuli gani? Shughuli kwa mfano, wamepewa labda tuseme amepewa labda sheria kwamba bwana uruhusiwi kujamiana. Alafu sasa wakavunja sheria wakawa na jamiana. Sasa tukio linalofanyika pale kila siku endao kwa Mungu wewe unajamiana. Yaani makuta watu wanafanya
Yaani mfano kuna mtu anapewa katazo, yani anapewa aidha umaarufu au mali, alafu anapewa sharti kwamba asifanye mapenzi. Kwa akikosea kule nako anaenda anafanya mapenzi.
Anafanya mapenzi. Sasa yani kwa sababu wewe usimwambia bwana usifanye mapenzi, sharti usifanye mapenzi. Wewe ukakiuka ile masharti yake. Sasa kinachofanyika kwamba kule kwa sababu umekiuka masharti umeona raha sasa. Sasa kila siku utakuwa unafanya aidha kama adhabu.
Kwa hiyo inakuwa kama adhabu.
Sababu wewe kila siku ukafanya mapenzi kwa sababu kuna kuchoka, kuna nini. Sasa kila siku na wewe mtu unaofanya kwa mfano mwanaume, wewe mtu unaofanya naye mapenzi ni mwanamke ambaye mwanamke huyo sio ana nguvu, ana uwezo, ni jini. Ana uwezo wa kawaida. Kwa hiyo unaweza kumuingilia hata masaa hata 20, 40, wewe hata kwa siku tatu, siku nne.
Kuna namna ambavyo unakomolewa,
Ehe, lakini achoki huyo mwanamke. Hiyo mwanamke anakuwa achoki.
ila wewe unachoka.
Sasa wewe mtu wa kawaida sasa lazima utachoka. Sasa ukichoka unavyoambiwa bwana acha nipumzike pale, wewe hali inakuingia kwamba ya moja kwa moja ya kufanyaje kufanya tena mapenzi inakuingia. Kwa hiyo ina maana upumziki, ile hali inakutesa muda wote. Ehe. Kwa tukawa tunaenda sasa kule, tumeenda tumekutana kama nilivyokuambia na watu mbalimbali wa kule. Mji ni mzuri. Yaani nikisema mji mzuri, yani mji umetengenezwa kabisa, yani kama huu sasa mji ambao umetengenezwa vizuri. Lakini kumbuka nikisema mji kwamba tujatoka nje ya mji. Huko ni kuzimu ndani ya maji ya ziwa Tanganyika.
Kuna maisha mengine.
Kuna maisha mengine yanaendelea kama kawaida.
Na kuna ufalme, yani kama kuna ufalme, yani nikisema mji nikimaanisha, unajua ule uongozi wa zamani, mfano Suleiman alikuwa na uongozi wake kwamba ana kijiji chake, alafu ndio mfalme anajulikana, na mfalme yupo kwenye nyumba kubwa, alafu huku labda kuna maisha mengine yanaendelea, labda nikisema mfano huu nikitolea hivyo ndio nitaeleweka zaidi. Huku kuna mtu kajengea chumba chake kimoja, vyumba vyake, lakini ipo ndani ya mji huo huo mmoja. Lakini kwa maana kwa mfano kula, mazingira labda kusema ya kula, mazingira ya uongozi, jeshi, kuna kila kitu, maji sehemu moja mnachota na kila mtu ana kifamilia chake, lakini kuna uongozi huu mmoja ambao unaheshimika kwa muda huo. Kwa mfano ukienda muda wa kula, labda mfalme kaamua sasa leo atoe nyama, labda aise, labda ng'ombe, achukua ng'ombe labda wanne kadhaa, anagaia sasa wananchi wake. Nikisema hivyo sasa hapo ndo nitakuwa nimeelewa ni eneo la aina gani. Nikisema hivyo, nikitolea mfano design hiyo.
Ni watu ambao pengine wanafuata sheria moja.
Sheria Sheria moja na wana ushikamano na wanajuana katika eneo hilo.
Unasema umekutana na watu tofauti, ikiwemo watu maarufu na watu mbalimbali. Tofauti na watu hao, kulikuwa kuna watu wa namna gani nyingine ambao uliwaona?
Huko nimekutana na watu ambao wana jicho moja. Yaani mtu ana jicho moja. Jicho moja kwa mfano sura, unaona sura kama hivi, pua inaonekana pua kama pua, lakini jicho lako inakuwa hapo kwenye katikati ya hiyo nini? Hapo. Lakini huko hamna kitu, huko hamna kitu, pua inaonekana, mdomo unaonekana. Yaani sura inakuwa hapo katikati. Huyo mtu huwezi kumwangalia hata mara mbili. Yaani mimi nilikuwa nikiangalia mara moja natoa kwa sababu naogopa. Ya sasa na roho sasa kibinadamu nakuwa naogopa.
Na wanaongea, wanafanya mambo mengine kama kawaida.
Baza unaweza hata kaongelesha kwamba bwana habari zenu sasa hizi, lakini huwezi kuzungumza hilo swala sababu kila mtu ipo busy na shughuli zake.
Hana mtu anayekushangaa wewe labda mpya au nani, kila mtu kama hakujui au kama hakuoni.
Yani kama tufahamiani kiufupi, nikisema tufahamiani kama yani kama wewe unaendelea na shughuli zako, ni kama sokoni tuseme.
Wao wanashangaza, wewe unavyoona wanakushangaza, lakini wao hawakushangazi.
Wewe hawezi kushangaa, hata kushangaa nini sasa? Kati unaona binadamu wa kawaida, kila mtu ana shughuli zake. Sababu asilimia kubwa kule watu wanaenda kule, labda nieleweke kidogo, ni watu ambao cha kwanza kabisa ni mashetani, watu ambao wamekosea, mashaiti, watu wa binadamu. Kule kuna majini, kuna binadamu. Sasa kumjua huyu jini huyu binadamu tofauti na kwa moja. Jini katika miguu yake hana kwato. Hana hizi eti kwato, hana hii nini miguu ya kawaida, anakuwa na kwato. Kwa hiyo kiuhalisia ni jini na ana jicho moja. Lakini binadamu wa kawaida utamkuta kama uhalisia yake, lakini tofauti kwamba kama ulimuona daba duniani akiwa ukiwa hivyo wewe, sasa unaona una asili ya ndevu wewe. Unakutwa una asili ya ndevu, sasa unakuwa ndevu uzinyoi kwa sababu kule usafi haufanyiki. Usafi unakuwa ufanyiki. Unakutwa ndevu mwili yani kisote hamna unyoi ufanye nini. Kwa hiyo hata sura yako mtu machache sana mpaka uje umbahatishe kwamba huyu ndo huyu muhusika ndo huyu kweli. Labda asiwe na asili ya ndevu Au kidogo awe wa kike.
Au awe wa kike.
Hata kike anakuwa anabadilika kwa sababu kuna kule ujue kwa mfano ukiwa unaenda kule haimaanishi kwamba umri unasimama pale pale. Maisha yako yanaendelea kama kawaida, lakini wewe unakuwa hujachukuliwa na Mungu.
Huku duniani unajua kabisa
Mfano mzuri ni yule ambaye nikurudishe kidogo nyuma ili unielewe vizuri. Mfano mzuri ni yule ambaye tulimchukua na Samueli kipindi kile nilikwambia ile jirani alikuwa anakataa kufanyaje kupunguza sauti ya mziki. Sasa yule hajachukuliwa na uwezo wa Mungu. Yule kachukuliwa na Samueli madi akafanya aende zaidi akafanya nini? Akafanya kazi kwenye ulimwengu wa nini? Wa kuzimu. Hazijafika. Hajafa kwa mpango wa Mungu. Lakini nyie duniani mnaamini kwamba huyu mtu ameshakufa. Na yule mzee alikuwa na uwezo mpaka watu wanakuja kwa wingi, wanakuja kwa wingi. Yule mzee alikuwa na uwezo ambao nilienda yule alikuwa na uwezo kama mtu wako mfano amefariki akufa na uwezo wa kweli wa Mungu. Amekufa na uwezo na roho ya kuzimu. Yule mzee ana uwezo wa kurudisha pia. Alikuwa na uwezo wa kurudisha yule mzee. Fika pale unamuelezea bwana na mtu wangu hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, anakuangalizia, anaona kabisa huyu amekufa, atakwambia kabisa huyu bwana amekufa kwa uwezo wa kweli wa Mungu, amekufa kwa uwezo wa kuzimu, kwa anakwambia ukweli. Kwa mzee alikuwa ni hatari sana. Basi tukawa tunaelekea sasa kule.
Nimeelezea movement ya kule maisha yanavyoenda, watu wanatwanga, ingia anatwanga, anatwanga, kila mtu ana shughuli zake, ingia anachota maji. Yaani kifupi ni movement. Huku tunaenda sasa, tulikuwa tunaelekea, tumeingia katika huo mji kwa sababu kwa muda huo tumefika pale, tumefika nje ya mji. Kwa hiyo tunabidi tunaelekea kwenye huo mji. Mji unauona, mfano mji ule kule ilikuwa ni muda ya asubuhi. Asubuhi kabisa kama mida, yani kwa kukadiria kama mida ya saa 3 au saa 4. Tunauangalia mji ule pale, mji tunauona. Sasa mimi nilikatazwa kwamba nsioji. Nsioji, lakini babu ndo alinikataza kwamba nsioji. Lakini mimi nilikuwa na ule sasa nimtaje jina kwa sababu ndo alikuwa mtu wangu wa karibu ambaye nikabidhiwa, ndo jini yangu alikuwa nimekabidhiwa. Sasa yule mwanamke alikuwa anaitwa Jalia. Kwa nikamuuliza Jalia kwamba ule ndo sasa ndo tunaelekea kule. Akanipa ishara kwamba kwa sababu yeye aliambiwa bwana asizungumze chochote, mwenyewe anajua. Kwa mimi nilikuwa na shauku kujua. Nikamwambia kwa ule mji ndio tunaelekea mji ule, kwa sababu mji unaonekana upo mlimani. Yaani kwa ukiangalia kusini tupo chini na maana mji upo kama mlimani, upo juu hivi unauona mji. Tunaelekea kule, akaambia ndio tunaelekea kule. Nikasema sawa, akanitolea ishara kwamba sawa ndio tunaelekea sawa. Hapo mguu kwa mguu. Tutapishana na watu kawaida, watu wa kawaida kabisa, tunapishana na watu. If movement zinaendelea kama kawaida, kama duniani, lakini tofauti ni moja kwamba watu design gani unapishana nao. Ndio nilivyokuambia kwamba unapishana viumbe tofauti tofauti unapishana navyo. Unaweza kupishana hata na nyoka. Na ukasema kabisa mzee kwamba wewe utakutana na nyoka, nyoka akuzuru, hana shida na wewe. Wewe pita tu na zako, endelea na maisha yako. Basi sawa. Tukia tunaelekea sasa katika ule mji. Tunaelekea vizuri, tunaenda tunaenda tunaenda. Tuliokaribia kufika, mzee akasema kuna sehemu akatukataza kwamba subiri msiingie kwanza katika mji. Kwa hiyo kuna ishara akaenda akatoa, kwa sababu kuna walikuwa walinzi wapo. Akatoa ishara kwamba bwana na nahitajika kuingia humu ndani. Basi kabla hajapewa go ahead akaambiwa naye, akapewa naye akasubilizwa, akaambiwa asubiri kwanza. Wakaingia mule ndani, wakazungumza na yule mfalme sasa akazungumza na yule mfalme wa kuzimu, akazungumza naye, waka ametoka nje, akapewa sasa go ahead kwamba sasa unaweza ukaja. Yeye kama yeye hapo, sisi mimi na Jalia tupo nje. Tumekaa nje. Kumbuka mimi na Jalia hapo mapenzi bado hayajaanza kwa ya moto, lakini kuna matamaniano. Na matamaniano yamekuja sio kwamba mimi namtamani, ni roho akaniingia, ameniingiza roho ya kumtamani. Unajua kuna ndio maana nasema hapa dunia Yaani unaweza kumuona mwanamke wewe kiuhalisia unaona kabisa mwanamke ambaye ni anaathiri asili yake ni asili labda muonekano wake ni wa kimalaya.
Kuna kitu kilitengenezwa.
Wewe unaona kabisa muonekano. Sasa kuna roho inakuingia, roho ile ushawishi wa kingono au wa kujamiana, unafaje unaingia, si ndio, juu ya yule mwanamke. Lakini unamuona kwa ndo hapo utagundua kuna wanawake wengine unakutana nao ni majini. Ushaelewa? Sasa mwanamke mzuri nini na nini safi, lakini mbona anakushawishi kwa ajili ya kujamiana? Yaani ushawishi unakuja kwa ajili ya kujamiana. Mwanamke ni jini, kwa hiyo kaniingiza mimi, kaniingia roho ya kijini, kwa hiyo mimi nimemtamani sana na nimempenda kitoka moyoni. Kwa hiyo kaniingia roho, kaniingizia roho ya kufanyaje, ya kumpenda. Kwa hiyo mimi nipo naye pale, lakini roho yangu yani ninajihisi na amani roho. Japokuwa nipo katika moyo gumu, lakini nilivyokuwa najalia nahisi kama nipo na Samueli.
Unatamani ukae naye muda mwingi.
Na mimi niko na ujue na ananipa kimoji hivi bwana, kuna tukio hivi na hivi hivi na hivi hivi, yeye nani na ananipa feedback nzuri bwana, hivyo tunazungumza safi vizuri kabisa. Na Jalia alikuwa ni mzuri bro, sio mchezo. Basi akaingia ndani, tukasubiri kama dakika 20 hivi, kama tumekaa kama dakika 20 tukawa tumesubiria. Yule mzee akawa amefanyaje, ametoka nje, akaambia sasa katupa godi tufanyaje, tuingie. Mimi najalia bro, tunafika tu mlangoni, mle ndani pazuri, sijapata kuona, kila kitu ni cha dhahabu, kuanzia kiti, muonekano ulivyo yule mzee, kwa sababu kavalia mzee kiufupi ni mzee, ni mpana mkubwa, unajua mkubwa huyo mfalme ni mkubwa bro. Yaani tunaweza kusema kama tuchukue mfano kama gari ile, unaona gari ikisimamishwa hivi ndio muonekano alivyo. Yaani bonge kwenye kiti chake ni kikubwa cha kifalme.
Yaani mnene kupitiliza.
Yaani unene wake kuna muda hata akikaa hivi, sio mnene tu, mnene na mrefu. Yaani mtu ambaye anatisha in short. Lakini muonekano wake cha ajabu, muonekano wake ni wa kiume, lakini sauti inatoka ya kike. Sauti nyororo.
Na ni mwanaume.
Na ni mwanaume kabisa, unamuona mtu wa maana.
Yaani mtu wa maana, lakini muonekano wake wa kila kitu ni wa kiume, lakini sauti ikitoka ni nyororo. Basi naingia pale,
Kuna dhahabu tupu.
Kuanzia viti vya kukalia ni dhahabu, meza ni dhahabu, pembezoni pembezoni zimejaa dhahabu, na pale kulipo pale kuna kama niseme kama jakuza lile, jakuza sijui naelewa nikisema jakuza lile sehemu ya kuogea inaitwa jakuza. Limejaa damu. Limejaa damu. Sasa kuna wanawake wapo uchi wa mnyama, wapo kwenye ile jakuza afu wanatoa ulimi. Yaani wale ndo majini typically.
Yaani kwenye ile jakuzi ambalo lina damu. Kama wanaoga.
Wapo pembeni huko, pembeni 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 huko. Wanaoga, yani wanajimwa, yani wanahisi amani, furaha kuchezea yale madamu yale. Wapo wanaoga na nini kila kitu, wapo uchi wa mnyama. Basi pale tukapiga magoti wote chini, kwa sababu mimi nilikuwa nafuata sheria anaofanya Jalia na yule mzee, kwa sababu pale wewe hujui kinachoendelea, na maana kinachofanyika yule mzee na unafanya mzee. Akazungumza lugha ambayo kimsingi mimi lugha sikufanyaje, sikuifahamu. Zungumza na yule mzee lugha, akazungumza kama dakika 5.
Ila sauti yake inatoka ya kike.
Sauti yake ya kike. Akazungumza ile lugha, akazungumza, akazungumza pale, akazungumza kama dakika 5. Zeni mzee akatoa ishara ya kwamba simameni, kwa sababu siku ninavyozungumza nimepiga magoti, ishara ya kusimameni. Akamfuata ule mzee, akamwambia njoo. Ule mzee akaja mpaka pale, alimpa kitu mfano kama ubongo,